Yako katika maisha yetu kwa lugha nyepesi, na utupe uwezo wa kukusikia na kukuelewa na kuona utakayotuona unapotusemesha, na ukatufungue na kututakasa kwa neno lako, na kutuinua na kutuisha na kututembeza katika njia ya mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Nafundisha somo lasema rejea maagizo Mungu aliyokupa. Sasa leo ninasogea kipengele kingine kuhusu neema ya utekelezaji katika maagizo ya kimungu. Amen. Kila agizo la Mungu huambatana na neema ya Mungu ya kukuwezesha kufanikisha. Kila agizo la Mungu huambatana na neema ya Mungu ya kukuwezesha kufanikisha. Amen. Mungu asifiwe. Unapoacha kutekeleza agizo, nisikilize. Unapoacha kutekeleza agizo la Mungu kwa wakati, nimesema nisikilize. Unapoacha kutekeleza agizo la Mungu kwa wakati, unapokuja kufanya kwa wakati wako, inakugharimu binafsi, kwa sababu ile neema ya kukuwezesha haipo. Ilikuwa kwa ajili ya wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Neema ikiwa haipo kwa ajili ya muda huo ambao wewe umeamua, sio Mungu ameamua, basi utafanya kwa ugumu sana. Tunasikilizana? Ngoja nifundishe vizuri, nisikilize. Mungu akikupa maelekezo, funga siku 3. Usipotii kuanza kufunga sasa siku 3, ukaacha hiyo wiki ikaisha, au baada ya siku 3 ukaanza mfungo, huo mfungo utakuwa mzigo kwako, itakuwa ngumu sana. Lakini ukitii wakati Mungu amesema, utaona neema na wepesi, na ule mfungo utakuwa mwepesi. Kwa nini? Kuna neema ya kukuwezesha kutekeleza kile Mungu amesema. Tunasikilizana? Mungu akisema nenda kafanye jambo fulani, ukifanya kwa wakati, agizo linaambatana na neema. Tunasikilizana? Lakini ukifanya kwa muda wako, neema haipo kwa sababu muda umeisha. Sasa nimekufundisha kuhusu kurejea maagizo Mungu aliyokupa. Ukirejea bila kuomba Mungu akurudishie neema kwa rehema zake uweze, hilo jambo utalifanya kwa ugumu, lolote ambalo Mungu amekuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna agizo lolote la kimungu tunaloliweza peke yetu pasipo neema ya Mungu. Kwa nini? Mmoja, lolote linamhusu Mungu lina vita yake. Tunasikilizana? Amen. Hata kama ninakufundisha kwa sababu Mungu amenipa ujumbe wa kukufundisha, nikakufundisha maombi ambayo ni ya kutoka mahali fulani, tunasikilizana? Alafu wakati wa haya mafundisho hukutaka kufanya maombi ili na wewe utoke, hukutaka kupigana ile vita, umekuja kupigana baadaye kwa sababu Roho wa Mungu amekurudisha kwenye maelekezo. Una tofauti na ungetii wakati umesikia. Kwa nini? Wakati ule palikuwa na neema kwa sababu ni saa Mungu anatoa watu katika tatizo la aina hiyo. Tunasikilizana? Sasa wakati wewe unakuja kutii ni wakati wewe umetaka, sio wakati ule Mungu ametaka, ila unafanya kwa sababu umeamua kuyarejea maagizo ya Mungu. Ile neema ni kama wingu limeachiliwa duniani kutekeleza tukio fulani. Umenielewa? Kwa saa ile haipo. Utang'ang'ana, unaomba viombeki, unakazana wapi? Lakini kumbe wakati ule wa Mungu ungetii, ungeweza na ungepata ushindi mkubwa, kwa sababu ni saa Mungu aliagiza. Kwa unapofanya maagizo ya kimungu nje ya muda wa Mungu aliyouamuru, unatumika kwa ugumu, kwa sababu neema haipo, kwa sababu majira yamepita. Sasa nimekufundisha kuyarejea maagizo Mungu aliyokuagiza. Kwa nini? Unawezekana sasa kuna mahali unataka kutoka, na kile kitakachokutoa ni mafundisho uliyofundishwa wakati fulani kuyafanyia kazi, na yale ndiyo yalikuwa kutoa kwenye shida uko nayo sasa. Sasa unapoendelea kumlilia Mungu akutoe kwenye tatizo, Roho wa Mungu anakurejesha kwenye maagizo yaliyopita. Unaporudi kuyafanyia kazi, sasa ni tofauti na ungefanya kazi wakati ule, kwa sababu wakati ule lilikuwa ni wingu limeachiliwa kwa ajili hiyo, neema fulani kwa ajili hiyo. Tunasikilizana? Sasa hii unalipa gharama ya ziada. Kwa nini? Kwa sababu umefanya nje ya majira. Ili uone sasa likienda vizuri na unalifanya nje ya ule muda, ni kujinyenyekesha kwa Mungu, kuomba neema ya kukusaidia kutekeleza maagizo ya kimungu ulioacha kuyafanya kwa wakati, neema ya kukusaidia wakati umeamua kuyarejea.
Unanielewa? Haleluya. Amen. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Amen. Kila kitu Mungu anachomwagiza mwanadamu na kila fundisho Mungu analoruhusu ulisikie limelenga muda. Limelenga nini? Muda. Kwa mfano, saa hii mimi ninafundisha, wewe unanisikia. Na kila mafundisho ya kweli ya Mungu yanakuachilia wajibu wa kutekeleza. Lazima atakuelekeza maelekezo kwamba saa hii niombe maombi fulani, saa hii ni saa ya jambo fulani. Umenielewa? Sasa wakati ambapo umetii na kutekeleza kwa wakati wa kimungu, kuna neema utaiona. Tunasikilizana? Unaposikia na kuto kuyafanyia kazi, kule mbele inapokulazimu kuyafanyia kazi yale maagizo ili kukutoa mahali fulani, itakugharimu. Lakini wakati huo kama hicho kipindi kiko mtandaoni, alafu saa hiyo kilipoko mtandaoni, wewe uliyekuwepo kwenye ibada ambaye umekataa kutii Mungu aliposema na wewe ukuchukua hatua wakati wa mafundisho hayo, kuomba kwa maelekezo Mungu aliyoruhusu katika mafundisho uliyopata, ukaacha. Alafu imepita miezi 2, Roho wa Mungu anakusudia rejea yale mafundisho, unarejea uanze kuomba. Na mwingine ndani ya hiyo miezi 2 anakipata kipindi YouTube. Tunasikilizana? Anasikiliza na kuanza kuomba. Mnatofautiana. Kwa nini? Wewe ni mtu aliyekaidi maelekezo, yule ndio anapata kwa wakati wake Mungu aliyomwamria saa hiyo. Umenielewa? Yeye saa ile ndio sauti ya Mungu ya wakati, ndio Mungu kampa kusikia kipindi saa hiyo. Umenielewa? Kwa yeye akisikia na kuomba ana neema kubwa, kwa sababu kuna neema imeachiliwa kwa ajili yake iliyomsababisha alisikie neno hilo, Roho wa Mungu kampeleka. Kwa hiyo kuna neema imeruhusiwa kwa ajili yake anapofanyia kazi na kutoka. Tofauti na mtu ambaye miezi 2 imepita tangu Mungu amempa maelekezo, sasa ameamua kuchukua hatua. Ana ugumu kwa sababu neema iliachiliwa kwa ajili yake wakati aliposikia na kukubali kuchukua hatua. Huyu mwingine muda umeenda, lakini kwake ndo saa yake, maana ndo wakati wa Mungu kwa ajili yake, ndo maana Mungu akampa kusikia wakati huo na sio wakati uliopita. Umenielewa? Mungu wa milele asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sasa huyo mwingine ambaye amekuja kuamua baada ya miezi 2, ili hilo jambo la elekezo la kimungu lifanikiwe na kumletea matunda, lazima arudi kuomba neema. Kwamba Mungu, naomba neema kwa ajili ya hili somo. Naomba neema ya kunitoa. Naomba neema yako ya kuniwezesha kuomba. Naomba neema yako ya kuniwezesha kuelewa. Naomba neema yako. Wakati huyo mwingine anasikia leo, nina somo ulishasikia miezi 2 iliyopita na ukulifanyia kazi. Lakini huyo mwingine anasikia leo, lakini ana wepesi aombi neema kwa sababu anatembelea neema iliyoamriwa kwa ajili yake saa hii ambayo Mungu ameruhusu yeye ndiye asikie hilo neno na kulifanyia kazi. Kuna neema iko kwa ajili yake. Lakini huyu mwingine neema ilipokuja kwa ajili yake hakuifanyia kazi. Kwa hiyo sasa anatabika kulipa gharama kwa maumivu. Ili iwe tena kwa wepesi, lazima arudi kuomba neema. Umenielewa mteule wa Mwokozi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vya Mungu, hata kama Mungu anakuambia nenda kalime nikubariki, nenda kwa majira ya Mungu. Kuna neema itakusaidia kwa sababu ni Mungu amekuelekeza. Usipoenda kwa wakati, ukija kwenda kwa wakati wako itakuwa ngumu kwa sababu ile neema haipo. Sijui kama unanielewa. Na watu waliopevuka kiroho. Sasa sijui naongea na watu waliopevuka ambao hawajapevuka. Wao ndio wanajijua. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliopevuka kiroho wakipewa maelekezo na Mungu hawafanyi kwa sababu wana uwezo mfukoni. Hawatii kwa sababu wanaweza. Hata kama kuna changamoto, anachukua hatua kwa sababu anajua ni saa Mungu amesema. Uwezo wake wa kiroho umepevuka ukijua ya kwamba hata kama sioni njia, kwa sababu Mungu amesema atafanya njia nitakapochukua hatua. Hawa wamepevuka. Na ile neema iliyoachiliwa kwa ajili ya kumfanikisha kwenye kutii agizo la kimungu itafanikisha. Lakini watu ambao hawajapevuka kiroho au wale wabishi, anasema sasa hivi siwezi bwana, hali sio nzuri. Mungu alipokupa maagizo anakujua kuliko unavyojijua. Sijui kama unanielewa. Amen. Siku moja nilimtuma mtu, nikamwambia fulani, Kamwambie mume wako namuita. Simjui mume wake mimi, simjui kabisa, nilikuwa simjui. Nilimjua siku alikuja. Simjui mume wake. Haleluya. Na yeye anaumwa, anafanyaje? Anaumwa. Sasa tukimwombea, Roho Mungu ananiambia mume wake ana madhabahu nyumbani na ndio inamaliza huyu mama. Nikamwambia sasa mimi sikumwambia, nikamwambia nenda kamwambie mume wako namuita. Nachotaka ni ridhaa ya mume wake, tuende tukafanye huduma kushughulikia ile madhabahu tuiondoe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, akaambia mume wangu ni mjeuri umjui. Hey, ni korofi. Nikamwambia nenda kamwambie mchungaji anakuita. Alafu mchungaji mwenyewe anayemuita hata mume wake hajui. Ni kwanza nimeenda kufanya huduma mahali fulani kijiji vijijini, na nilikuwa naenda mfululizo kwenye hicho kijiji nafanya huduma. Kwa hiyo mume wake kama nikusikia atasikia tu watu wanaenda hapo wote wanaenda kwenye maombi. Si ndio? Hajui hata sura ya huyo mtumishi. Hata sijui kama alishasikia, sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akaenda akamzunguka mume wake kama mkuyu. Zunguka, zunguka. Maneno mengi akumzunguka mpaka amfikishie ujumbe, twende unaitwa na mtumishi. Mume alimwashia kelele. Sasa anakuja anambia mchungaji, si nilikwambia namjua mume wangu umjue eti. Ningepigwa nimepona kupigwa. Kakataa. Nikamwambia ukusema ndicho kwambia. Akaniambia yule uweze kumwambia hivyo, lazima utafute hekima ya kumwambia. Ni mjeuri anatandika. Nikamwambia pamoja na yote ulipaswa kusema ndicho mwambia. Mchungaji, tena ningepigwa eti. Nikamwambia sawa, usingepigwa ungesema nilichokwambia. Neno moja tu, mchungaji anakuita. Akaniambia mchungaji, hiyo ni ngumu. Huwezi kuniombea bila yeye. Nikamwambia mimi najua namuitia nini. Kuna kitu Mungu kaniambia. Nikamwambia nakutuma tena. Kamwambia mume wako namuita. Akaniambia ngoja nikajaribu, kama nitapigwa basi. Jioni yake mume wake ametoka kazini. Akamwambia mchungaji Vero amesema anakuita. Mume wake akafunga mdomo pi, hakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi akamwambia haya, twende unipeleke huko. Mnaniita kwenye maombi yenu. Mimi si lelelele. Twende nipeleke. Analalamika huku, twende nipeleke. Wakaja wameongozana hao. Haleluya. Tumekaa tunaongea mpole. Yeye alipeleka ya kwake. Angepeleka lile kuhani kasema, neema ya Mungu ingemsaidia. Sijui kama unanielewa. Lile ni agizo la kimungu kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu. Mungu angeachilia neema, yeye akapeleka ya kwake ambayo hayana neema. Sijui kama unanielewa. Tunazungumza, akamwambia mzee, kuna moja mbili tatu, nampenda mke, unataka afya? Hapana. Ambaye tena tukatoe madhabahu iliyoko nyumbani kwako. Madhabahu niambia una vitu umepewa. Akasema na vitu nimepewa na matambiko yamefanyika na nimeweka mawe nje. Jiwe liko nje na narungu nimepewa. Nikamwambia nataka tukatoe. Nitawaambiaje wazee wa kimila? Nikamwambia sitaki kujua. Wewe kwani umekubali kuwa wakala wa shetani? Twende tukaokoe maisha yenu. Akaniambia twende. Tukaondoka, tukachimbua, tukachoma, tukachukua rungu, tukamalizana. Kaondoka mke wake akapona. Sasa wewe kwenye mambo ya kimungu unawekeza akili yako zaidi bila mwongozo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema tumia akili pasavyo, lakini imesema usizitegemee akili zako mwenyewe. Haleluya. Sasa watu waliopevuka kiroho hawawezi kushindana na Mungu kwenye maagizo Mungu anayowapa, eti kwa sababu nimejiona moja mbili tatu siwezi, eti kwa sababu sasa hivi majukumu ni mengi, eti kwa sababu siwezi kufunga saa hii. Mungu akisema funga, anajua na udhaifu wako. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Amen. Unanielewa? Sasa kuna mambo mengi kwenye maisha yako yameacha kutokea, yameacha kufanikiwa kwa sababu umeacha maagizo ya kimungu uliopewa. Mungu amekwambia nini? Aidha kwa mafundisho kanisani, mafundisho yamekuelekeza kwenye agizo gani la kimungu, au binafsi yako Mungu aliambia nini dhamiri yako? Ilishuhudiwa nini na hujatekeleza? Kuna watu unajua wanaachaga mpango wa Mungu kwanza, alafu wanafanya mipango yao. Wakishamaliza mipango yao ndio wafanye mipango ya Mungu. Wakati anafanya mpango wake ili aje afanye mpango wa Mungu, Mungu anatoka kwenye huo mpango wake ili Mungu akae kwenye mpango wake. Wa kwako unaharibika. Sijui kama unanielewa. Ngoja nirudie hicho hujakielewa. Ni hivi, kuna watu Mungu amewaelekeza Sasa wao wakaacha la Mungu, wakaamua wafanye ya kwao kwanza, wakayapa ya kwao kipaumbele, wakaacha mpango wa Mungu. Na walipofanya ya kwao, Mungu akatoka kwenye ya kwao kwa sababu ameacha mpango wa Mungu. Mungu akawaachia wafanye ya kwao wenyewe, yakawa hasara, yakawa uharibifu. Kwa nini? Waliacha mpango wa Mungu, wakaona wafanye kwanza mpango wao. Na Mungu akatoka kwenye mpango wao kwa sababu wamekataa kufanya la nani? La Mungu. Na la kwao likaharibika kwa sababu Mungu katoka. Kumbe wangepevuka, wangesema pamoja na ya kwangu nilionayo, nafanya kwanza la Mungu. Wakati unafanya la Mungu, neema inakuwezesha kwa sababu ni majira ya kimungu ya wewe kufanya hilo la Mungu. Wakati unatekeleza la Mungu, Mungu anashika la kwako. Sasa badala yake tunatembelea hasara nyingi. Mwambie jirani yake, badala yake tunatembelea hasara nyingi. Umenielewa? Hebu nikuulize swali. Umeamka asubuhi unasikia ndani yako funga. Funga, ingia maombi ya kufunga. Unasema leo tuna kikao, kuna sambusa ofisini. Sifungi. Ni misi sambusa, egg chop, kababu. Bites za nguvu zinaletwa. Alafu niache kufurahia na wenzangu kwenye kikao. Hapana, nitafunga siku fulani. Mwambie jirani yako, unaenda unakutana na mambo hayaeleweki. Unakula, baada ya kula unashangaa mambo yako yanapinda. Kila unalofanya halinyooshi njia. Unajiuliza kwa nini nateseka hivi? Sio unateseka, unajitesa. Kumbe ile kufunga Mungu aliyokuambia ingia maombi ya kufunga, kuna kitu cha kimungu kilikuwa kinatokea kwenye maisha yako. Au kuna vita Mungu alikuwa anapigana. Lakini kwa tabia yako ya kufanya vya kimungu saa unataka na kuangalia kipaumbele cha yale unataka, hasara ikakukuta. Sijui kama unanielewa. Ngoja nikushuhudie. Miaka iliyopita sana, miaka mingi iliyopita. Wakati huo naanza safari yangu ya wito. Nilipitia cha moto, mapito ngumu ngumu. Mungu akaamua kuniponya kwenye eneo la chakula. Nilikuwa na uwezo wa kufunga muda mrefu. Lakini Mungu akaamua kuniponya kwenye eneo la nini? La chakula. Siku nimepata pesa kununua samaki wa kupima nipike. Siku hiyo utakuta nilikuwa na maombi ya kufunga. Kwa hiyo jioni tutapika chakula cha samaki. Na ninajua kesho yake si nitafunga. Kwa hiyo nitaenjoy samaki wangu vizuri, nitakula chakula changu mchana na samaki. Usiku nikilala naota ndoto Mungu ananiambia nifunge na maelekezo ananipa. Nikiamka sina friji. Sinaoza. Nagawa samaki. Kila nikisema nipike samaki, jukumu la kuomba linakuja. Na jioni kula siwezi, nikishafungua sina uwezo wa kula. Kwa hiyo najua acha watakula, mimi nitakula samaki wangu kesho. Amna. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hiyo ndo siku nimepata kaela, nimeenda kununua samaki wa kupima. Nanunua sato wangu mzuri, napika we. Nasema kesho nitakula samaki wangu. Mfungo unaanza. Mwanzo nikikitoa kinaniuma, roho inauma. Wanakula tena. Sema jamani walishakula na wengine. Naenda tena. Nasema nini tena nitanunua samaki. Siku ikitokea tena, sasa naishi maisha magumu. Siku tena nikipata samaki, mfungo unakuwepo. Nikajua Mungu anataka kuniponya. Kwamba maisha yangu nisije nikaacha kufunga kwa sababu ya sherehe. Eti kwa sababu fulani amealeta chakula, kwa sababu mama leo tukakuchomee kuku, mama leo tukafanya hivi. Takwambia ratiba hiyo msosi ipite, kama kilikuwepo endeleeni. Mungu aliniponya, alijua napenda maanjumati, vitu tamtamu, chakula nzuri nzuri, aniponye kwanza hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa kuna vitu vingine Mungu anaviruhusu, lengo akupevushe. Lakini wewe unashindwa kupevuka, unaacha agizo la kimungu kwa kuyapa ya kwako kipaumbele. Pevuka leo katika jina la Yesu ali hai. Upevuke sasa katika jina la Yesu ali hai. Haleluya. Na kuna saa unapuuzia kutii maagizo ya kimungu na ruhusu uharibifu unapita. Mungu akuponye katika jina la Yesu ali hai.
Ukisikia Mungu anakuagiza omba. Haleluya. Mama mmoja alisikia, aliona, alikuwa anaomba usiku, ila amemaliza anapotaka kupumzika akaona maono. Anamfunika mume wake shuka nyeupe kutoka chini mpaka juu kwa haraka. Akashtuka, akamuuliza Roho Mtakatifu nini? Akamwambia ingia kwenye kuomba ulinzi juu ya mume wako. Na sasa hiyo ameshaomba usiku, amechoka, anataka alale. Usingejitetea, nimeshachoka, acha nilale, nitaomba kesho asubuhi au baadaye, acha nilale kidogo. Yes, saa ile ile akaanza maombi. Namfunika mume wangu kwa damu ya Yesu. Mungu naomba mlinde, Mungu naomba mtetee. Kaomba, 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 kaomba. Saa 10 alfajiri simu inapigwa. Mume wake alikuwa amesafiri kwenda msibani. Simu inapigwa, ajali imetokea. Paka maiti imetoka kwenye jeneza. Imeviringika gari. MV8 alikuwa amepanda limeharibika, limeviringika, limebomoka. Gari iliyobeba maiti na yenyewe imepata ajali, magari yanaenda imepata ajali. Wanaambia kwenye mlima imeviringika korongoni. Mume wake hata kioo cha gari hakikumgusa. Hajachanwa hata na kioo cha gari. Gari inakuja haifai, mume wake mzima. Mwangalie jirani yako. Sasa angesema nimetoka kuomba, nimechoka, nimeshachoka, acha nilale kidogo, nitaomba baadaye. Saa 10 ndo ajenda shetani ilikuwa kazini. Mangapi yamekuwa hasara kwenye maisha yako kwa kutokufuata maelekezo Mungu aliyokupa? Fanyia kazi maagizo Mungu anayokupa. Mwambie jirani yako, unaelewa? Baadaye hatujui. Anayejua ni Mungu. Si tunachojua Mungu amesema saa hii omba. Funga siku 3, funga siku 7, usijitetee. Hatujui Mungu anatuepusha na yapi. Ombea hiki, kuna neema. Usiseme siwezi, nimetoka mfungo wa siku 21, nimechoka, naanza tena mfungo mwingine, acha nipumzike kidogo. Hapana, Mungu anajua umetoka mfungo wa siku ngapi na bado anasema funga. Sikia anachosema. Mungu alijua Israeli amezunguka Jeriko siku 6, bado anasema siku ya 7 malizia. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Haleluya. Kwa kuna vitu Mungu yani sijui. Wakati fulani nilikuwa naunga, wakati huo napita pagumu safari ya utumishi wangu. Nilikuwa naunga huko kwenye kisadolini kidogo, unga mdogo huko kwenye kisadolini. Na nilikuwa na dagaa kidogo, na nyanya kidogo, na mafuta kidogo ya kupika tu siku hiyo. Hakuna vingine. Alafu anakuja mtu uliyemhudumia, Mungu amemsaidia, mume wake alikuwa ameparalyze, sasa ameanza kutembea. Anakuambia hatuna chakula, alafu una mgonjwa ameza dawa, hatuna chakula. Unamsaidiaje imani yake? Unamwombea akapate? Nikasikia ndani yangu kutoa. Nikasema natoa vyote. Hajui tutakula nini na sijui nalisha nini mwanangu. Nikampa ule unga, nikampa zile dagaa, nikampa zile nyanya, nikampa na yale mafuta. Alafu nikamwambia Mungu, naomba ukamtendee hivi anapotumia, ujue jioni atakula nini. Maana alikuja mida ya saa 4 asubuhi. Kwa hiyo mgonjwa akapikiwe mchana. Jioni itakuwaje? Mungu sasa ndo maombi, Baba akamtendee. Haleluya. Kaondoka na vile vitu. Mimi sijui namlisha nini mtoto na mimi sijui nakula nini. Lakini kwenye kufanya kile Mungu ametaka nifanye, hapo ndo shida zangu ziliisha. Sijui kama unanielewa. Kuna wakati Mungu anakupa maelekezo ukiwa kwenye hali ambayo inahitaji kushughulika na ya kwako kwanza. Wachanana na hivyo, shughulika Mungu amesema nini. Kuna neema itakusaidia. Sauti ya Mungu iliyokuelekeza jambo lolote, msukumo wa kimungu uliokuelekeza jambo lolote, ushuhuda wa Mungu ulioshuhudia dhamiri yako kufanya jambo lolote. Ukienda nje ya muda utatumia gharama zako. Ukifanya ndani ya muda, hata kama mazingira yanakataa, neema ya Mungu itafanya kazi yake. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Amen. Sasa tunahitaji kurudi kwa Mungu leo kumwambia turejeshe neema ya kuyafanya maagizo yake tunayoyarejea, yale ambayo ilitupasa kufanya kwa wakati na hatukufanya kwa wakati, ili situgharimu, ikagharimu neema ya Bwana. Naomba tufungue Zekaria 4. Zekaria 4, nitaanza mstari wa kwanza. Kitabu cha Zekaria mlango wa 4. Umepata Zekaria mlango wa 4? Anasema hivi: Na yule malaika aliyesema nami alinijia mara ya pili, akaniambia, akaniamsha kama mtu amshavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli na juu yake, kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami nikisema, Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ni neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare, naye atalileta jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema. Vya nini? Vya neema. Neema ilikalie. Neema ifanyaje? Neema ilikalie. Mlima kwenye ulimwengu wa roho unaweza kuwa jaribu au kiongozi. Tunasikilizana? Haleluya. Alafu anasema tena, neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayomaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa wataifurahia, nao wataiona timanzi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapigayo mbio huku na huko duniani mote. Ndipo nikajibu Bwana, ndipo kajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile na upande wake wa kushoto? Nami nikajibu mara ya pili akaniambia, ni nini haya matawi mawili ya mzeituni ambayo kwa njia ya ile miferegi miwili ya dhahabu huleta mafuta yao? Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Amen. Zerubabeli amepewa agizo la kimungu. Tunasikilizana? Na agizo ni gumu, maana lina jambo gumu mbele. Kuna mlima huko mbele. Huyu mlima anaweza akawa kiongozi au jaribu. Kiongozi ampingae au jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaambiwa huu mlima utakuwa nchi tambarare. Kwa nini itakuwa nchi tambarare? Mungu ataleta neema. Haleluya. Mungu ataleta nini? Neema. Maana yake pamoja na ugumu unaoonekana mbele kuna mlima, lakini hili jambo litafanikiwa. Sijui kama unanielewa. Sasa kuna mambo mengi Roho wa Mungu amekuwa akikuagiza. Mungu amekupa maelekezo mengi, aidha ya maisha yako binafsi au ya familia yako au ya kanisa au ya watu wengine, lakini hukutekeleza kwa wakati kwa sababu ya milima uliyoiona mbele yako. Ukaona kuna haja ya kuhangaika na haya ninayoyaona yananihusu kuliko haya mengine, au kwamba hili ndio la kifamilia lakini sina uwezo wa kufanya kwa sababu pesa haipo. Sikiliza nikwambie, Mungu akisema kuna neema ya kutekeleza itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema ya kufanyaje? Ya kukusaidia. Lakini wengi tumeshindwa kutembea na Mungu. Watu wengi mmeshindwa kutembea na Mungu kwa sababu mmeshindwa kufuata anachosema. Kutembea na Mungu ni kuongozwa na Mungu anasema nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yamenielekeza nini? Na nje ya mafundisho mi binafsi Mungu ananisemesha nini? Haleluya. Sasa wengi wanashindwa kwa kuangalia mlima. Usiangalie mlima wa hali unayopitia. Usiangalie mlima wa vikwazo vilivyoko. Jua Mungu amesema na huu ndio wakati. Kama ndio wakati, nitachukua hatua. Katika kuchukua hatua nitauona wokovu wa Bwana.
Kwa sababu kuna neema. Mungu aliona mlima, Mungu akampa agizo Zerubabeli. Mungu alijua Zerubabeli hawezi bila neema. Maagizo yoyote ya kimungu yanaachiliwa neema. Hakuna tunaloweza lolote Mungu analotaka tufanye bila neema yake. Hatuwezi bila neema ya Mungu. Ukimwona mtu anaweza ni kwa sababu kuna neema, hata kama macho hayaoni, lakini ukweli kuna neema Mungu ameruhusu imsaidie aweze. Haleluya. Lakini watu wengi wanajitetea. Hebu nikuulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Wale makuhani wakati wanavuka mto wa Yordani, Israeli wakitoka Misri, unafikiri walitishia kukanyaga yale maji? Si waliambiwa bebe sanduku la agano, alafu wao watangulie kukanyaga maji? Wao nafikiri ni pembezoni? Lazima waingie kwenye maji. Haleluya. Sio utani huku ukiogopa kuzombwa, lakini lazima uchukue hatua. Neema ya Bwana itakusaidia. Walitii, walitekeleza. Wangesema tunaogopa, wewe Yoshua, kama kuna mamba tutakufa. Wewe Yoshua, haya maji hata mawe hayaonekani, tukibebwa. Wangejizuia. Walikuwa na sababu nyingi, lakini hawakutoa sababu yoyote. Usifikiri wao kama binadamu walikuwa hawaoni hatari ya maji. Wao ni binadamu, mwili unaogopa kifo, lazima watapata hisia za hatari ya maji. Lakini kwa sababu tuko tayari kumtii Mungu, walikanyaga maji. Neema ya Mungu ilidhihirika, maji yakagawanyika, Israeli akavuka. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Huwezi kufanikiwa wala kuinuka kama hutakubali kufanya Mungu anayoyataka, hata kama ni ya maisha yako. Unaona mbona sioni mwelekeo? Hapo hapo maadamu unasikia moyoni Mungu anasema ndo wakati. Roho wa Mungu anakuambia chukua hatua, ni saa ya kufanya jambo fulani. Roho wa Mungu anakuambia ni saa ya ujenzi. Usiseme sina hela za kujenga. Angalia kile kidogo kilichoko, kamwage mawe site. Nini kitafuata baada ya kumwaga mawe site? Mungu ataonekana, maana umechukua hatua na ni saa imefika na umesikia moyoni Roho wa Mungu amesema, neema itakusaidia. Kuna neema itafungua milango, kuna neema itafanikisha. Sijui kama unanielewa. Kuna mtu anaitwa Nehemia. Nehemia alielezwa habari za Yerusalemu, mji aliyozaliwa, mambo magumu yaliyoko na ulivyobomolewa na watu wanavyoteseka. Moyo wake ukauma, akafunga siku kadha wa kadha. Moyoni akaamua sasa ni saa ya kwenda, maana yake anashuhudiwa ni saa ya kwenda kuijenga Yerusalemu. Haleluya. Alipokubali kuchukua hatua, hakukubali kwa sababu ana pesa, hakukubali kwa sababu ana material, alikubali kwa sababu alijua saa imefika, Mungu ananiambia ndo wakati wa kuijenga Yerusalemu. Umenielewa? Na alipochukua hatua, mfalme alimwandikia waraka alioutaka kwa ajili ya kukatiwa miti ya kwenda kukatwa kwenye misitu ili kwenda kumsaidia. Tunasikilizana? Leo soma Biblia. Nani alifyatua yale matofali yote ya kujenga ukuta? Si uniambie we msomaji wa Biblia kama mimi. Biblia inakwambia nani alifyatua yale matofali? Aliyatoa wapi na alikuwa na pesa? Neema iliyoachiliwa kumwezesha kutekeleza kile Mungu alichosema kwa wakati ndio iliyofungua milango apate anachokitaka ili afanikishe agizo la Mungu. Tunasikilizana? Sasa wewe unaporejelea kufanya mambo ambayo Mungu alishakuelekeza kwenye maisha yako na ukufanya kwa wakati, saa hii peke yako huwezi. Lazima turudi kuomba neema ambayo haipo sasa, ilikuwepo wakati Mungu alipokusemesha. Sasa unajua kama kuna la Mungu na sikutii, kuna baraka sijapata, wacha nikalifanye sasa. Sasa ukifanya bila neema utashindwa, lakini tukiomba neema ya Mungu ya kutuwezesha kurejelea na kuyafanya yale ambayo amekusudia tuliyoyaacha, neema itarudi, tutaweza. Sema amina. Tena amen. Haleluya. Inawezekana Mungu alikwambia kalime nikubariki, kafuge kuku nikubariki, kafuge ng'ombe wa maziwa nikubariki. Na wakati huo ulikuwa una pesa ya kuwanunua na ufanye, lakini ukutii, na leo una ile pesa. Sasa unataka kurejea yale Mungu aliyosema, si ni ndio? Na una fedha na umeshajua kwamba nilikosea, maana sikufuata kile Mungu alisema. Sasa nifanyeje? Sasa niko tayari kurejea. Narejeaje na fedha sina? Nahitaji neema. Kwamba Mungu nisamehe, uliniambia nifanye kitu fulani na sikufanya.
Na sasa nimegundua makosa yangu na ninakubali mimi ni mwenye dhambi. Mungu, naomba unisamee kwa damu ya Yesu. Sasa niko tayari kufungua ile kampuni. Sasa niko tayari kuanzisha ule mradi. Sasa niko tayari kuwafuga wale ng'ombe wa maziwa. Sasa niko tayari kuwafuga wale kuku. Sasa niko tayari kuchimba yale madini. Mungu, wakati ulisema nilikuwa nina kianzio, sasa sina. Baba, naomba rudisha neema. Sijui kama unanielewa. Naomba nirudishie nini? Neema ya kuniwezesha kutekeleza ile maagizo ulionipa lakini sikuyafanya. Kwa hiyo akili ya kufanya unayo lakini neema huna. Sasa Mungu anachokurudishia ni neema. Neema ikirudi, neema itakubeba. Neema itakufungulia milango. Neema itakuwezesha. Neema itakufanikisha. Sema amen. Wangapi kuna mambo kwenye maisha yao Mungu alishawapa maelekezo, aidha ya kifamilia au ya kwako mwenyewe, au ya maelekezo yako kuinuka kiuchumi, au ya kihuduma, au ya kutekeleza mambo juu ya watu wengine na hujatekeleza, na sasa unakumbuka kwamba kuna mambo hujawahi kufanya Mungu alikuelekeza. Wangapi wanakumbuka? Oho, kwa hiyo wahusika tupo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumapili nilisema hakuna mtu ambaye hana agizo la Mungu, na kutokujua agizo la Mungu sio kwamba Mungu hata kudai. Uliza, maana ukuletwa duniani kwa ajili yako. Mungu hajakuleta kwa ajili ya familia yako. Mungu amekuleta kwa ajili ya mapenzi yake, ufanye mapenzi yake. Sasa kama unaishi duniani kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya wazazi wako, sicho kilichokuleta. Kama ni kwa ajili ya wazazi wako, wazazi wengine wasingefiwa na watoto wao kwa sababu wanahitaji bado msaada wa watoto wao. Tunasikilizana? Nikasema Jumapili, tafuta kujua kutoka kwa Mungu. Mungu, nataka nifanye nini? Nini mapenzi yako kwangu ni kwa duniani? Sio kwa ajili ya kuzaa tu. Ingekuwa ni kwa ajili ya kuzaa, mabinti wasingekufa wala vijana, maana hawajazaa. Sijui kama unanielewa. Kuna sababu Mungu amekuletea mapenzi yake duniani. Kutokujua Mungu anataka ufanye nini haimaanishi Mungu atakudai. Na maisha yako yamebebwa kwenye Mungu anataka ufanye nini. Haleluya. Tufungue Biblia zetu kitabu kile cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza 15 mstari ule wa 10. Wakorinto wa kwanza 15:10. Umepata Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 10. Inasoma. Anasema hivi: lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Angalia, nasema nalizidi kufanya kazi kupita wengine wote, lakini sio mimi, ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Kwa tunaona kabisa Paulo anataka tuone ya kwamba pamoja na uwezo wake wa kujituma na kufanya, lakini sio yeye, kuna neema ilikuja ikamsaidia. Neema ya Mungu ilikuja ikafanyaje? Ikamsaidia. Hebu nikuulize, kati ya watu walitakiwa waandike vitabu vingi kwenye Biblia, kati ya Paulo na Petro, nani alitakiwa kuandika vingi? Petro. Lakini Petro ameandika vingi. Waraka wa Petro yuko ngapi? 1 na 2, alafu vitabu vichache. Yaani milango michache. Wao, yani hawa ndo walikuwa na uwezo wa kuandika Biblia mpaka ikawa kubwa zaidi. Kwa nini? Wameishi na Yesu uso kwa uso. Wengine ni ndugu zake. Wana mengi ya kutuhadisia tangu kwenye familia, si ni ndio? Na wana mengi ya kutuhadisia tangu walianza huduma mpaka Yesu ameondoka. Lakini Paulo ndo ana mengi ya kutuhadisia. Wakati Paulo wakati huo wala alikuwa zake ameogelea kwenye dini ya Kiyahudi na mambo yake, si ni ndio? Mungu asifiwe. Lakini yeye ndo mwenye ana mengi ya kutuandikia. Sababu ni nini? Neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sio waandishi, wanaweza kuhubiri lakini wakiambiwa waandike vitabu. Kwa nini wahubiri wengi wameandika vitabu? Nini kinasaidia? Neema. Sema Mungu nisaidie. Lakini sivyo tu, Paulo alikuwa anashona mahema. Paulo alikuwa anashona nini? Mahema.
Paulo anashona mahema, Paulo anaandika vitabu, Paulo ni muombaji, Paulo anapanda makanisa, Paulo anahubiri mikutano, Paulo anatembelea makanisa huku na huko. Mtu huyu mmoja. Nini kilimsaidia aweze? Neema. Maana yake hata nyakati ngumu alizoona siwezi, Mungu akimwambia fanya, hakujitetea. Alisema Mungu nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Hakujitetea. Yesu ndiye alisema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake hata kama aliona siwezi, lakini Mungu kasema nitaweza. Kwa nini? Kuna neema. Haleluya. Kwa tuhame mahali pa utoto na uchanga, tuingie mahali pa kupevuka, kwamba Mungu akitoa maelekezo tusijitafsiri hali zetu, tuangalie aliyetuagiza uwezo alionao. Alafu tunajua kuna neema katika kufanya, kwa sababu ni Mungu ametaka nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unapoyarejea mambo unaojua kwenye maisha yako Mungu alikuambia na hujafanya, cha kwanza omba akurudishie neema uliopoteza ya kufanya hayo aliyokuambia ufanye, ukuyafanya kwa wakati, na yakapita na majira kwa sababu ya neema iliondoka hukufanya. Sasa akiyarudisha, arudishe na neema, kwa sababu moyo wako umekuwa tayari kumwelekea Mungu katika maagizo aliyokupatia. Amen. Unanielewa? Haleluya, haleluya. Bila hiyo neema hatuwezi. Sema hatuwezi. Mungu wa milele asifiwe. Mungu wa milele asifiwe. Sikiliza nikwambie. Mungu asifiwe. Haleluya. Kuna watu walihubiri injili zamani. Palikuwa hamna usafiri, magari machache na train, lakini walitembea kilomita, wakavuka mkoa kwa mkoa mwingine kwa njia ya miguu. Sijui kama unanielewa. Kuna wahubiri wamevuka miguu kutoka mkoa hadi mkoa. Arusha kwa miguu. Sio ushuhuda wake ulisikia? Kutoka Mwanza hadi Arusha kwa nini? Kwa miguu. Na akihubiri vijiji kwa vijiji. Akija Arusha kwa miguu. Niambie mimi nitembea hapa mpaka mjini, nitalalamika. Lakini Mungu akisema Vero, tembea ombea hii barabara, haki nitaenda. Kwa nini? Amesema kuna neema. Sipaswi kumwambia Mungu mjini nitafika kweli? Ui, nitatoboza. Hapana. Mungu nimeshazoea nipande tu gari eti. Mungu siniende nikiombea kwa gari nitembee mpaka mjini, pale mjini. Amesema tembea. Utabidi utembee. Usijitetee siwezi. Ni sijazoea kutembea mbali tena muda mrefu hivi. Mungu hajataka gari, ametaka nyayo zako. Tatembea rabo shaka rabashanta. Naachilia damu ya Yesu. Ukuu wa Mungu ukaonekane katika hii barabara. Mungu jitwalie utukufu. Inawezekana Mungu alikuwa anazuia ajali. Sijui kama unanielewa. Alafu unajitetea, alafu inatokea unalia. Usiseme siwezi. Maadamu umejua Bwana akasema neema ataileta. Haleluya. Sasa kama mimi hapa napo mjini nitajitetea, waliotoka Mwanza kwa miguu tunasemaje? Na wengine wametoka mikoa mingine kwa miguu, tutasemaje? Muulize jirani yako. Miaka fulani tukiwa Sakina, Mungu aliniambia zunguka mitaa yote, barabara zote usiku ukiomba. Nikamwambia Mungu na waizi. Kuna hapa juzi juzi kuna siku wakati nafundisha ile somo nilikumbuka. Nikasema laiti ningetii. Sijui Mungu alikuwa anakusudia nini. Mungu aliniambia pita usiku. Mimi nilikuwa sipendi we. Mungu akaniambia pita usiku mtaani. Juzi nimeona kuna mtumishi anafanya hiyo kazi. Ndio anapita. Sakina yote hii Turenga wapi kote kwa anapita. Tena maombi ya cheni. Hakuna saa hakuna mwombaji. Hakuna saa hakuna mwombaji. Wamegawana masaa mawili mawili mchana kwa usiku, siku saba. Siku saba mchana na usiku, maombi ya cheni wakitembea. Nikasema Sauli akigoma Daudi anainuliwa. Mwangalie jirani yako. Mwambie na wewe. Mungu aliye hai asifiwe sana. Yakubali maelekezo Mungu aliyokupa. Na unapoyakumbuka na kuyarejea, mwambie akurudishie neema aliyekuwa ameiamuru kwa wewe kufanikiwa alipokupa maagizo. Mwambie ni rehemu, naomba nirudishie neema ya kuniwezesha niweze kufanya maagizo ulionipa nikayaacha. Mungu atairudisha neema. Haleluya. Haleluya.
Mimi nimetembea wewe. Oh, Mungu asinijaribishe tena hivyo. Na nilikuwa nawahi chap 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 na huu urefu Mungu alionipa. Chap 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 chap. Natembea kama kitoto, viatu vifupi vifupi, piu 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 piu. Nimetembea vijiji hivyo vya Basha, wewe uliza. Piu piu piu, najua mpaka kule wapi Kurusu, na kujua wapi huko, na kujua Gongali Karatu, na kujua nakatisha. Na mitaa naijua kwa miguu. Mungu anatuma kwa mtu mmoja, anatembea kilomita naenda kutafuta hiyo roho iliko. Sio kama unanielewa. Nilipewa neema kwa ajili ya wakati huo. Leo nitaambia boda njoo. Hata kama sijabeba gari nitaambia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikusaidie. Amen. Sikiliza nikusaidie. Hakuna agizo la kimungu silopewa neema nalo. Amen. Na miaka kama 10 hivi sijapanda daladala. Si ndio? Haleluya. Baada ya kutoa magari sadaka, nikaanza kupanda nini? Daladala. Nachukia kukanyagwa. Unachafua raba yangu au miguu yangu au nguo yangu, nachukia sana. Wanankanyaga hadi makusudi, sijui anakuwa shetani amewaagiza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ananisubirisha njiani, ananichelewesha. Mimi nishazoea nawasha na wai na napenda. Dala dala anakaa. Siku moja nilishuka vup, nimekasirika. Yaani ni Mungu tu anisaidia kwenda kuuliza la heri wala la shari. Nishuka vup, nimeshatoka sehemu, tumefika mahali wanasubiria muda mrefu. Nikashuka, nikachukua pikipiki nikaondoka. Hakuna aliyeniuliza. Ni neema. Mwingine atakushika shati, leta. Tumekutoa kule chini tutoka Kongojiro mpaka huko. Leta. Na huyu ujasiri sijui nitapi, ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakaa nasubiria. Sema ni neema. Kwa Mungu anaachilia nini? Neema. Lakini kuna watu walikuwa wananihurumia, mama usitoe gari, utatembeaje tena? Mimi nasikia vibaya moyoni kwamba sasa kama nilikuwa mlimani nishaonyeshwa na nimefika, nawaza Mungu anahurumia hili. Nimefika. Kile nilichoona mlimani gari imeuzwa tena kwa ajili ya kupata hela kazi ya Mungu. Nafika dalali ananiambia tumpatie mchungaji, mpatie mteja gari yako. Swali, nani alikwambia nauza? Nikamwambia tafuta mambo yako kwa damu ya Yesu. Unaniambiaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye nikakaa chini nikawaza nikasema, mbona ndo nimetoka mlimani leo? Usiku jioni yake nimelala, asubuhi yake ndo simu inaita. Nikasema si nimeona kule nikiwa mlimani. Rashi imeuzwa tena. Nikasema acha iende. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwaza tu ile moja nishatoa imetosha. Sasa na hii tena Mungu. Kila mtu akinizuia naona kama ananiwashia moto kwenye moyo. Lazima nitoe. Ni neema. Bila neema uwezo utasema mimi sitatembea na miguu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema inafanyaje? Inaachia. Kwani ningetaka kutembea singeenda kupiga noa rangi, singetembelea? Si ndio? Kuna wakati Mungu anataka ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anataka ningepiga noa rangi nitembee nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini sisikii moyoni? Kuna kitu Mungu anajitukuza. Na kuna saa Mungu atadhihirisha utukufu wake. Mwangalie jirani yako. Mwambie sikiliza mtu wa Mungu. Kila maagizo ya kimungu kwenye maisha yako, aidha yanakuhusu wewe au unatakiwa yatekeleze kwenye maisha ya watu wengine au ndani ya kanisa, huwa Mungu anakupa neema. Shida ni ubishi wako wa kwamba siwezi kwa sasa, alafu unashindwa kutembea kwenye njia na Mungu. Mungu akurudishie neema unapoyafuata maagizo yake uliyoyatelekeza. Upewe neema katika jina la Yesu. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 7 hadi wa 10. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 7 hadi wa 10, ninasoma kwa haraka. Umepata? Anasema hivi. Ninasoma. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo. Umepata? Sorry. Nimesoma Wakorinto wa kwanza, twende Wakorinto wa pili 12 mstari wa 7 hadi wa 10. Inasoma, anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Umepata hapo? Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha. Akamwambiaje?
Neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi najisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Amen. Haleluya. Ngoja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Jaribu la mwenzako uliwezi. Sijui kama umenielewa. Ulishaonaga mtu akisema mimi jaribu la fulani naliweza? Kila mtu anasema aise fulani ana moyo, mimi siwezi. Ulishaona eh? Kweli uwezi. Kwa nini? Sio lako na hela kwako hawezi. Kila mmoja anapewa neema kulingana na Mungu ameachilia nini. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Paulo alikutana na wakati mgumu. Ule wakati haukumzuia kumtumikia Mungu. Mlimuona amesema hawezi kwenda kuhubiri kwa sababu ya udhaifu? Mliona? Imeandikwa? Hapana. Kuna siku tunaona Biblia ikisema Mungu alimuondolea ule udhaifu. Alimwambia neema yangu ya kutosha, maana yake songa mbele pamoja na wewe udhaifu. Akaumudu udhaifu wake na kusonga mbele. Haleluya. Kwa sababu gani? Neema ilimsaidia. Kwa nini leo kuna watu wanajitetea, wanakwepa kuyatekeleza maelekezo Mungu anayowapa kwa sababu ya kusema siwezi, mimi ni mjamzito, siwezi, nina kazi hii, siwezi, ni mbali, siwezi, hela ni kidogo, siwezi, ni wakati wa mvua, siwezi kwa sababu hii. Shida ni uchanga wa kiroho, sio kutokuweza. Kinachowezesha ni neema. Sema kinachowezesha ni neema. Paulo alikuwa anaumwa. Alikuwa na nini? Anaumwa, si alipigwa mwili? Biblia inasema mjumbe wa shetani akampiga, maana yake akaugua, si ni ndio? Japo na wengine wanasema alikuwa na ugonjwa wa macho. Alikuwa na ugonjwa wa nini? Sasa macho na kuandika vitabu wapi wapi? Macho na kuandika vitabu wapi wapi? Macho na sindano ya kushona mahema wapi wapi? Lakini hakujitetea, alifanya. Mwambie jirani yako hakujitetea, alifanya. Kwa kama kweli Paulo alikuwa na shida ya macho na bado ni mwandishi wa vitabu na bado anashona mahema, mwambie jirani yako, udhaifu upi unakuzuia kufanya kile Mungu amesema? Mwambie Mungu ameachilia agizo na neema, maana najua peke yetu hatuwezi neno lolote. Paulo akabadilisha manunguniko, akaanza kujisifia udhaifu wake. Haleluya. Akasonga mbele. Mungu wa milele asifiwe. Sikiliza nikwambie, kuna mambo Mungu anaruhusu kwenye maisha yako ili akutengeneze, ili uweze kutembea naye. Daudi alipopakwa mafuta kuwa mfalme katika Israeli, sio maisha ya kitajiri yalianzia pale, matatizo yalianzia pale. Nimesemaje? Alipopakwa mafuta awe mfalme katika Israeli, matatizo yalianzia wapi? Pale. Jambo la Goliati lilikuwa linataka roho yake, si ni ndio? Lakini alishinda kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa pamoja naye, si ni ndio? Kaenda kakaa kwa Sauli, muda mfupi Sauli kamgeuka, si ni ndio? Vita ikaanza. Hakupata wa kumsaidia pesa. Walioongozana naye, Biblia inasema ni watu wenye madeni na uchungu. Watu wenye uchungu wana manunguniko. Sijui kama unanielewa. Na wana huzuni, haleluya. Na wana madeni, haleluya. Hao ndio wameongozana na Daudi. Umenielewa? Nini kilimsaidia Daudi katika zile nyakati zote na kumwacha Mungu? Na bado aliendelea kusema na Mungu na Mungu kumpa maelekezo, kwa sababu ukisoma katika Samueli, pamoja na kuwa uko porini akikimbia, kuna wakati alisikia Wafilisti wameivamia Keila, akamuuliza Mungu, je, niipandie Keila utaiokoa? Mungu akamwambia kwea. Akakwea kupigana Keila, akapigania Keila dhidi ya Wafilisti. Unaona bado aliendelea, eh? Yeye alichotaka kujua, nikienda upo? Sijui kama unanielewa. Akapigana akashinda. Tunasikilizana. Kabla ya kuja kukaa kwenye kiwango cha mfalme kupiganiwa na jeshi Mungu alilompa, yeye aliingia mahali pa taabu ili neema ya Mungu idhihirike, afike mahali ajue si kwa uwezo wangu wala kwa nguvu zangu, ni kwa neema ya Mungu. Sema Mungu nirudishie neema niliyopoteza. Ile Niwezesha kuyafanya mapenzi yako, ili kuniwezesha kufanya mambo unayoniagiza na ulioniagiza katika jina la Yesu. Kuna watu leo hawawezi kwa sababu ya ukaidi wao. Kila Mungu akiwapa maelekezo hawasikii, mpaka Mungu ameacha kuwapa maelekezo na uwezo wa kutekeleza umeondoka, kwa sababu neema wamepewa hawajaifanyia kazi. Mwambie jirani yako, usiache neema ikaondoka bila kuifanyia kazi. Ifanyie kazi hiyo neema, kwa sababu kila Mungu anachokuagiza kuna neema ametuma, na kila utekelezaji wa cha Mungu unachoelekezwa una faida ya kuinua maisha yako. Sema Mungu nisaidie. Tukamalizie na Waefeso 4:7. Tukamalize na Waefeso 4:7. Umepata Waefeso 4:7? Waefeso 4:7 inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mmoja wetu alipewa nini? Neema kwa kadiri ya kipawa cha kipimo chake Kristo. Kama Mungu amekupa kuhudumia yatima, amekupa neema. Haleluya. Kama moyoni umepewa kuhurumia wajane, umepewa neema. Kama umepewa kuwasaidia wahitaji, kuna neema. Kama umepewa kuombea watu wafunguliwe, una neema. Kama umepewa kufanikiwa katika kilimo, kuna neema ya kukufanikisha katika kilimo. Kama umepewa kufanya kazi katika biashara, kuna neema umepewa katika biashara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna agizo lolote la kimungu lisiloachiliwa neema. Maana sisi wenyewe hatuwezi. Yeye atuwezeshaye hutupa neema ambaye ni Mungu. Hiyo neema itusaidie tuweze. Sema ninaweza katika jina la Yesu. Ninaweza mambo yote katika jina la Yesu. Amen. Kwa leo tunaenda kuomba Mungu arudishe neema. Haleluya. Mungu arudishe nini? Neema. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako. Mwambie unafikiri ukipewa familia mtu mwingine unaiweza? Mwambie huiwezi. Kila mtu kapewa neema kulingana na mambo yaliyoko kwenye familia yake. Unafikiri? Unafikiri nikikupa familia yangu unaiweza? Unafikiri wakinipa ya kwako unaiweza? Kila mmoja kulingana na nini? Na Mungu ameona nini, aachilie neema gani kwenye familia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Amna mtu anaweza familia mwenzake. Unafikiri unaiweza? Eh? Hivi Benson, leo nikuulize, tukubadilishie mke? Eh? Unamweza mwingine? Haleluya. Ni mkamilifu. Lakini sijui kama unanielewa. Hiyo neema Mungu amekupa kulingana na anajua udhaifu wake. Na yeye akapewa neema kwa sababu Mungu anajua udhaifu wako. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Amen. Sema Mungu naomba hiyo neema inisaidie katika jina la Yesu. Hebu niwaulizeni ukweli, si ni ndio? Watoto wa mama mdogo wanaruhusiwa ndoa zaidi ya mmoja? Wako tayari? Wanakubali? Kizazi cha sasa hivi kinakubali? Cha zamani kilikubali. Kwa nini cha sasa hivi hakikubali? Hakina hiyo neema. Si ni ndio? Si imani ilikuwa inaruhusu kwa wanne. Sasa hivi wanakubali? Aha, binti anakuambia hapa kitaumana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Hataki. Lakini wazazi wake walikubali. Walipewa neema ya kumudu maisha hayo. Huyu kizazi hakina hiyo neema. Nataka kiwe yeye tu. Umenielewa? Hebu nikuulize tu, mteule wa Mwokozi, kama Mungu achiliagi neema, Sulemani angekaa na wale wanawake wangefungia hapo na nini? 1000. Mwaka una siku mia ngapi? Mwaka una siku 365. Yeye ana wake wangapi? 1000. Hata siku moja ukienda kwa kila mwanamke hujamaliza, ni miaka mingapi hiyo? Karibu mitatu, si ndio? Wanasubiri nini hapo? Ni neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Na anahitaji kuchumbiwa na mkubwa. Kuna vitu vingine ukitafakari, nasema hata wanawake wana neema. Una haja umelogwa.
Hajalogwa Sulemani, hakuwa mchawi. Neema ya Mungu tu kwa sababu alimridhia Sulemani na wakati huo Biblia iliruhusu. Si ni ndio? Ehe. Wewe unaweza? Eh? Unaweza? Yaani wa 999. Alafu na unaambia jamii yako umeolewa. Mwambie jirani yako. Kinaingia akilini. Kuna yani kila jambo Mungu aliloliachilia litokee, kuna neema yake. Usiyakwepe mapenzi ya Mungu, maagizo ya Mungu kwa sababu ya tafsiri ya kimwili. Tafsiri uwezo wake Mungu akusemeshaye, uone neema yake, uchukue hatua. Utatembea na Mungu, utafanikiwa katika Mungu, utastawi katika Mungu, utaponywa na Mungu, utabarikiwa na Mungu, utauona utukufu wa Mungu katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai. Simama tukaliite jina la Bwana.
Neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yako, neema yako Bwana, oh yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yako, neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha.
Inua mikono yako juu mbele za Mungu aliye hai. Sema, ewe Mungu uliye hai, niko mbele zako, nimelisikia neno lako, naomba unisamehe kwa kutokukutii na kuyafanya maagizo yako kila uliponisemesha, aidha kwa kushuhudia moyoni mwangu au kwa njia ya mafundisho, kwa njia yoyote ulionipa kufanya, lakini sikufanya kile ulichotaka nifanye. Hata pale ulipotaka nifunge na kuomba, nikajitetea kwa sababu nyingi, aidha za kwenda harusini, kwamba baada ya sherehe nitaanza mfungo. Sikujua ya kwamba napoteza neema ya kuweza kuja kuomba baadaye. Mungu nisamehe kwa damu ya Yesu, nisamehe kwa damu ya Yesu. Niko tayari kuyarejea maagizo yako. Naomba nirejeshe neema niliyopoteza, niweze kufanya maagizo yako. Nirejeshe neema niliyopoteza. Mungu, naomba nirejeshe neema niweze kuyafanya maagizo yako kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu. Peke yangu siwezi pasipo neema yako. Naomba nirejeshe neema, nirejeshe neema Mungu uliye hai. Naomba unirejeshe neema. Nahitaji neema kwa upya kwa ajili ya kutekeleza kila unalotaka nilifanye na kila uliloniagiza, lakini nikakaidi. Niko tayari kufanya. Nielekeze Mungu mwaminifu, nipe neema kwa upya katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu binafsi, mwambie Mungu akupe neema, akupe neema, akupe neema, akupe neema, akupe neema. Rabo shantarabayanda. Inawezekana hata kuna wengine Mungu alitaka uombe kwa ajili ya familia yako, lakini ulipoumizwa na familia, uwezo wa kuwaombea ukatoka, ukazira, hutaki kuomba tena. Mungu anataka urejee katika maagizo yake. Mwambie, nirejeshe neema Baba yangu wa mbinguni, naomba nirejeshe neema niliyopoteza. Rejesha neema niweze kuyafanya maagizo yako. Nirejeshe neema katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, naomba nirejeshe neema. Inawezekana kuna mambo hutaki kuendelea nayo kwenye maisha yako, lakini mambo hayo ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, naomba unipe neema kwa upya katika jina la Yesu aliye hai. Omba katika jina la Yesu aliye hai.
Omba, omba. Inawezekana kuna ndugu Mungu amewaleta kwenye familia kwamba kupitia wewe Mungu aonekane tena kwenye maisha yao, lakini wamekuumiza, hutaki hata tena kukaa nao, hutaki kuwaona, hutaki kuwasaidia. Ile neema ya Mungu irejee tena ndani yako katika jina la Yesu, ili uweze kufanya maagizo ya Mungu juu ya maisha yao, uweze kufanya maagizo ya Mungu Mungu anayotaka kwa ajili yao. Omba neema ya Mungu. Kila mmoja wetu kuna jinsi, kuna maagizo ya kimungu katika maisha yake hapa duniani. Mungu akurejeshe neema katika jina la Yesu. Kutii kwako ndio kutembea kwako na Mungu. Kukaidi kwako ni kuachana na Mungu. Mungu akurudishie neema usio mkaidi. Uwe mtu mwenye uwezo wa kutii na kufanya yale Mungu akuagizayo. Baba, nirejeshe neema katika jina la Yesu. Mungu, naomba rudisha neema iliyoondoka ndani ya kila mmoja. Rejeshea neema kila mmoja, Mungu mwaminifu. Neema katika jina la Yesu. Rudisha neema iliyoondoka kwa mtu, neema ya kumwezesha kuyatekeleza maagizo yako, kuyafanyia kazi maagizo yako. Na yeye anayerejea maagizo uliyompa na aliyaacha, na moyo wake unajua kwamba alikukosea kwa sababu afanye yale uliyomwambia, yuko tayari kufanya mambo uliyokumwagiza. Baba, mrejeshe neema. Alikataa wakati uliopita na akapoteza neema. Naomba mrejeshe neema kwa upya. Irejeshe neema yako kwake, e Mungu mwaminifu. Naomba uirejeshe kwa upya kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya utukufu wako Mungu. Kuna wengine wanateseka kiuchumi, kimaisha, kwa sababu wakufanya yale uliotaka wafanye, ambako ndiko mema yao yaliko. Baba, warejeshe neema katika jina la Yesu. Naomba warejeshe neema katika jina la Yesu. Warejeshe neema katika jina la Yesu. Utukufu wako ukaonekane Mungu katika jina la Yesu. Wale waliokuwa na uwezo wa kutii na kufanya jambo hata kama ni gumu, lakini wakichukua hatua linafunguka, linafanikiwa, na sasa hawana ule uwezo tena. Warejeshe neema Mungu uliye hai. Naomba rejesha hiyo neema. Rejesha neema Mungu mwaminifu. Rejesha hiyo neema katika jina la Yesu. Lisiwepo ambalo Mungu uliwaagiza watalifanyia kazi likashindikana. Na kusi neema yako ya pekee, na kusi neema yako Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wako Mungu. Sante kwa uaminifu wako Baba wa mbinguni. Na kushukuru katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu aliye hai kwa maneno ya kinywa chako, ukimrudishia utukufu yeye akurejeshaye neema yake. Mwambie Mungu asante. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu.